Naam, mtazamaji wa Kona Mwanaspoti kutoka hapa MCL Digital, ni juma lingine tena tunakutana katika kipindi chetu murwa kabisa, nyumba ya michezo hapa Tanzania. Nazungumzia Kona Mwanaspoti. Tunakuletea habari za kimichezo za ndani na nje ya Tanzania, na kama ilivyo ada niko na mwenzangu hapa.
Tobias Sebastian.
Karibu sana Tobi, na bila shaka umekuwa na wiki njema kabisa.
Namshukuru Mungu kwa sababu wiki ilikuwa vizuri, mengi nimeyaona, mengi nimeyashuhudia, namshukuru Mungu.
Afrika Kusini, Simba wako huko Morogoro, Yanga wako huko, kejeli nyingi, na hasa ikizingatiwa kwamba tarehe 23 inazidi kukaribia. Lakini moja kwa moja tuanzie nchini Afrika Kusini ambapo Simba ipo huko kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu na michuano mingine kama kombe la FA, na watarudi siku ya Jumamosi ya Agosti 5 kwa ajili ya mchezo wa Simba Day ambapo watacheza na timu ya Rayon Sports ya Rwanda. Sasa Kona ya Mwanaspoti huko nchini Afrika Kusini imezungumza na kocha wa makipa wa klabu ya Simba, huyu si mwingine ni Muharami Mohamed. Yeye anafafanua nini hasa ambacho kinaendelea.
Kwanza nashukuru maandalizi yanakwenda vizuri. Magolikipa wangu wako vizuri, siku hadi siku wanazidi kuimprove, wanafuata maelekezo, wepesi wa kuelewa na wanafanya kazi vizuri. Kwa ukweli mpaka sasa nasema maandalizi yanakwenda vizuri.
Naam Tobi, hayo ni maandalizi ya Simba. Simba inaonekana imefungwa mechi na Orlando Pirates na jana ilifungwa na timu ya ilitoka sare na Bidvest Wits ya nchini Afrika Kusini.
Na imetoka 1-1. Ndio.
Mechi hizi mbili za Simba, tathmini yako ikoje?
Kiujumla kwa sababu sijabahatika kushuhudia mchezo, ila kiujumla nadhani Simba watakuwa vizuri, afu wamechagua timu sahihi kuweza kushiriki nazo. Tumeona misimu minne Simba hakubahatika kucheza michuano ya kimataifa. Safari hii wanapata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho, ikiwa baada ya misimu minne. Kwa wanacheza na timu kama Orlando Pirates, timu nzuri, timu inashiriki ligi kuu Afrika Kusini.
Naam.
Timu kama Bidvest ni timu nzuri ambao ni mabingwa Afrika Kusini.
Ambao ni mabingwa wa Afrika Kusini
Timu kama Bidvest sidhani kwa sababu sijabahatika kuona, ila kama Bidvest watakuwa wameweka kikosi chao chote afu wanatoka sare na Simba 1-1, itakuwa ni kitu kizuri zaidi zaidi sana kwa Simba. Pia nadhani kwamba Simba wanacheza na timu kama Orlando Pirates wanafunga goli 1, ni kitu kizuri pia, ila natamani kuja kuiona Simba kwenye Simba Day.
kwenye Simba Day.
Nadhani nitakuwa na mengi zaidi ya kusema kuliko wakati huo ambapo sijaanza kuiona Simba wala kuifaidi Simba.
Naam. Moja kwa moja. Huko nchini Afrika Kusini mwalimu amefanya mabadiliko katika kikosi chake. Amewatumia wachezaji wote katika mechi hizi mbili, lengo likiwa ni kuangalia na viwango vyao na nafasi katika timu msimu ujao. Kitakumbuka kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo zimesajili sana.
Ndio.
Yanga watani zao wako Morogoro, na nao pia mambo mengi yanazungumzwa, achilia mbali yale utani wa jadi, ni kwamba wachezaji wapya na wenyewe wameshawasili, na hata wachezaji wa kimataifa nazungumzia Kamusoko, Ngoma pia wameshawasili. Hii ya Yanga unaiona katika mtazamo gani hasa?
Mimi nafikiri pia Yanga ana tofauti kubwa na Simba. Nadhani kesho Yanga wanacheza na Singida. Singida ni timu ambayo imekuja vizuri, imefanya usajili mzuri na kocha mzuri, ina uongozi mzuri.
Tutaishuhudia hapa Dar es Salaam.
Pia jana Singida imeingia mkataba mnono, walau mbele tutauelezea. Nadhani kwamba Singida, nadhani kwa muono wangu, sijaiona Singida, lakini nadhani itakuwa na mabavu ya kuweza kuzitunishia Simba na Yanga walau sio kwa kutegemea matukio haraka haraka, kwa sababu unapozungumzia Simba na Yanga kwa Tanzania nadhani wewe mwenyewe unaonaga tukipitaga mitaani kwa mabango wanaandika Simba na Yanga ni zaidi huyu hapo hivi.
Naam, ni timu ambazo ni zaidi unavyozijua.
Ndio.
Naam, bila shaka hayo ni ya Morogoro huko, na sasa moja kwa moja tuende Chamazi. Azam nao hawako nyuma, na siku ya kesho Jumamosi wataondoka kuelekea nchini Uganda, ambako wakiwa huko watacheza mechi za kirafiki takriban 4, na hayo ni maandalizi ya klabu ya Azam yanavyoendelea. Lakini Kona Mwanaspoti ilizuru katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi na kutazama namna mazoezi ya Azam yalivyokuwa yanakwenda, lakini pia vile vile wakiwemo wachezaji wapya ambao wamewasajili msimu huu, namzungumzia Waziri Junior, namzungumzia Shabani Idi ambaye alikuwepo msimu uliopita.
Kwenye timu ndio.
Ni wachezaji ambao wanatarajiwa kuibeba Azam katika idara ya ushambuliaji, na hata nilivyozungumza na mwalimu alikuwa anaeleza wazi kwamba ni vijana ambao anawapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri msimu ujao.
Ndio, kwa sababu gani mimi naamini hicho kitu? Ukiangalia mtu kama Shabani Idi Chilunda alikuwepo, amefunga magoli 7 msimu uliopita. Mtu kama Waziri Junior katoka Toto alifunga magoli 6, Toto ameshuka daraja akaja Azam.
Naam.
Mtu kama Mbaraka alifunga magoli 12. Kwa hiyo kiplus hapo unapata idadi kubwa ya magoli ambayo Azam wametengeneza safu nzuri ambayo watu wana uwezo wa kufunga, walau wameondokewa na magoli 9 ambao walifunga na Udhao John Bocco, lakini wameweza kufanya usajili ambao watu wanaweza kuja kufunga magoli zaidi ya yale ambao walifunga msimu uliopita.
John Bocco, naam. Bila shaka Tobi, na tukielekea kuhitimisha habari za hapa nyumbani Tanzania, klabu ya Singida United kesho itacheza na Yanga katika mchezo wa kirafiki, lakini jana wamepata juzi wamepata udhamini na kampuni ya Yara Tanzania ambayo inajishughulisha na masuala ya kilimo ambayo makao makuu Yake yako nchini Norway, na Kona Mwanaspoti ilizungumza kwa ufupi na katibu mkuu wa Singida United Festo Sanga kuelezea nini hasa mantiki ya mkataba huu kwa klabu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Singida United kwa sasa ndio inayowakilisha mikoa zaidi ya mitano, kwa maana inawakilisha Dodoma, inawakilisha Singida, inawakilisha Manyara, inawakilisha Simiyu, inawakilisha Tabora. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona hii yote ni mikoa ambayo ni ya kilimo. Kwa hiyo sisi tunawaahidi Yara kwamba tutaenda kulifanyia kazi, tutafanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaipromote hii kampuni. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo waandishi wa habari tunawashukuru sana kwamba leo Singida United imefanikiwa kuingia kwenye udhamini mwingine, hatua kubwa, na tunategemea kuna wadhamini wengine pia wataongezeka, kwa maana tuko kuna majadiliano nao.
Naam Tobi, huo ndo moto wa Singida United ambao inakuja nao, wanapata mfadhili mpya baada ya SportPesa ambao waliwapatia zaidi ya milioni 200 za Kitanzania.
Ndio.
Udhamini huu una maana gani kwa klabu kama hii ambayo ndo kwanza inacheza ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu?
Mimi Singida imenishtua kidogo kwa sababu ni timu chache sana ambazo zinakuja na mipango kama hii. Tumeona mara mwisho timu ambayo ilikuja kimipango Azam ilipopanda ligi kuu mwaka 2008 ilivyokuja ilikuja kimipango.
8.
Na iona tena Singida inakuja kimipango. Singida wana mipango mingi. Sasa nakuwa na wasiwasi. Kwa nje ya uwanja kweli wana mipango sahihi. Je, ndani ya uwanja watatimiza ile mipango yao ambayo wanataka kuifikia?
Sasa mimi nikiangalia fitina za soka la Tanzania.
Ndio. Yaani Singida wanaweza wakawa wanacheza vizuri, lakini unapokuja kuzungumzia Simba na Yanga kama tulivyozungumza, yani sio wanasema ni fitna au ni vitu gani. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sijawahi kuvishuhudia.
Naam.
Ila Singida ni timu ambayo imekuja vizuri, ni timu ambayo ina mipango mizuri, ni timu ambayo inaweza kajiendesha yenyewe sasa hivi ikasema bwana, tuna uwezo wa kutoka hapa kwenda kukaa kambi sehemu fulani, tunasafiri bila shida, tunakaa bila shida kwa sababu huku nyuma wana watu sahihi. Tumeona kama hivyo jana wapata udhamini mkubwa, wana udhamini wa SportPesa, wana udhamini wa Oryx, wana udhamini wa Halotel, wana udhamini wa Puma.
Naam. Alafu hata kwenye management wanaonekana wako vizuri.
Yani wana wadhamini yani kwa haraka haraka karibia wadhamini saba. Ukiangalia Oryx, si ndio? Ukiangalia Halotel, ukiangalia Puma, ukiangalia Bao Yara, si ndio?
SportPesa,
SportPesa, kuna Azam ambao wanadhamini Premier League, Vodacom, yani kuna wadhamini ambao wanazunguka.
Vodacom.
Kwa hiyo nadhani Singida ni moja ya timu ambayo itakuwa ICU labda kwenye kujiendesha.
Bila shaka, na tumeshuhudia wiki hii pia kampuni ambayo inadhamini ligi kuu ya Tanzania, kampuni ya Vodacom imetoa vifaa kwa takriban klabu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ambayo inatarajia kuanza Agosti 26 mwaka huu.
Ndio.
Na hiyo ndo tamati ya habari za hapa nyumbani Tanzania katika kona Mwanaspoti. Na sasa basi tukupeleke moja kwa moja katika anga za michezo za kimataifa, kubwa ikiwa ni usajili unaovunja rekodi wa mshambuliaji wa FC Barcelona Neymar dos Santos anaelekea katika jiji la Paris nchini Ufaransa.
Bosi wa Atletico Madrid Diego Simeone ameitaka bodi ya klabu yake kufanikisha haraka iwezekanavyo kumnasa mshambuliaji wa Chelsea Diego Costa ambaye huenda akaigharimu timu hiyo kitita cha pound milioni 50. Tottenham Hotspur iko mbioni kufanya usajili wake wa kwanza katika dirisha hili kubwa la usajili kwa kumnasa mlinda lango wa Southampton Paulo Gazzaniga. Kipa huyo mwenye miaka 25 ni mzaliwa wa Marfi nchini Argentina. Amekuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha watakatifu hao. Mashindano ya riadha ya dunia yanaanza leo Ijumaa jijini London, Uingereza na yanatarajiwa kumalizika Agosti 13. Shirikisho la riadha la dunia IAAF lilisema mashindano hayo yatarushwa moja kwa moja na radio, TV na mitandao yake ya kijamii. Klabu ya Barcelona imethibitisha kupokea mkwanja wa paundi 198 milioni ikiwa ni fedha ya usajili wa mshambuliaji wake Neymar Jr aliyesajiliwa na PSG jana Alhamis. Neymar amejiunga na PSG kwa mkataba wa miaka 5 na kupewa jezi namba 10.
Tobi, usajili wa Neymar ni kama dunia imetingishika. Bila shaka umemsikia msimulizi wetu hapo.
Nakumbuka kama wiki tatu, wiki mbili nyuma tunafanya kipindi, nilikwambia sasa hivi dunia imetawaliwa na watu ambao hawajali matumizi ya pesa.
Naam.
Kwa pesa ambayo alosajiliwa Neymar.
Wanasema tumia pesa ikuzoee.
Mimi sitakuamini hicho kitu. Kwa pesa ambayo alosajiliwa Neymar, bwana Fred, tunakupa wewe sasa hivi, si utaitumia mpaka kiasi gani? Yaani utatumia sio mpaka mwaka gani?
Mimi nitaidhamini serikali ya Tanzania, wizara kama 2 3 hivi.
Sasa inawezekana kwa sababu ni pesa nyingi sana. Ni pesa mtu anasajiliwa kwa euro pound milioni 122. So unajua yani pesa hiyo kwa dunia sasa hivi unaweza kuona kiasi gani dunia imetawaliwa na watu ambao hawajali matumizi ya pesa.
Lakini pia thamani ya mpira inazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu miaka 16 iliyopita Zinedine Zidane alihamishwa kutoka Juventus kwenda Real Madrid kwa paundi milioni 45 na alivunja rekodi. Miaka 16 baadaye hiyo paundi milioni 45 inazaa paundi zaidi ya milioni 140 zingine zinazomhamisha Neymar.
Kweli kabisa.
Namna ndio mwisho wa kona ya Mwanaspoti kutoka hapa MCL Digital. Mimi ni Fredrick Nwaka.
Tobias Sebastian.
Sisi tunakutakia weekend njema na endelea kubaki nasi wiki ijayo.
Bye bye.